Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya, wakaenda wakasema, "Ah, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20." Watu wajinga kabisa yani. Kwani mimi ni wazimu? Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende, mwingine achukue asonge, ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi, mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Hii mnanielewa, my friends? Sikizeni. Jambo la pili ya kupanga ajira ya vijana wetu, na nilifurahi sana wakati nilikuwa Funyula, nakuta vijana wako hapo, karibu vijana 300 wako hapo kazini. They would never have had an opportunity to work anywhere. Saa hizi tunaajiri wale vijana wote wamefanya courses ya building. Huyo Hinga sijui kama yuko hapa. He's not here. Yes, we are hiring. And in fact, in the next 1 or 2 years, wale vijana wote ambao walifanya kazi ya plumbing, kazi ya nini, tutakuwa tumeajiri kila mtu. Wale wamefanya hizo courses. It has to be intentional. It has to be deliberate if we have to change the country. Sasa unasikia wanasiasa hao wa kutafuta popularity kidogo kidogo, "Oh, unajua nitaondoa housing, oh, unajua nitaondoa hii." Yani huna akili ya kufikiria what to do better, unataka kurudisha nyuma. Utafanya nini? Hawa vijana 600,000 wako kazini, utawapeleka wapi? Unataka watu warudi waishi kwa slums? Hiyo si ni ujinga ya kupindukia? Na iko mtu anaongea hiyo ati anataka kuchaguliwa. Utachaguliwa wapi kama huna akili ya kufikiria what to do better? Yaani akili yako yote inaishia hapo ya kubomoa na kurudisha nyuma. Anyway, wacha Mungu atusaidie kama nchi. Jambo la pili kwa kuajiri vijana wetu, na mimi nataka mnisaidie. Tumesema kila ward kuwe na ICT hub, kila ward, kwa sababu human capital ya Kenya duniani kote watu wanatafuta wafanyikazi kutoka Kenya. Tumeongea na kampuni nyingi, ile inaitwa digital jobs. Kuna kampuni nyingi Marekani, Ulaya, Uingereza, Ujerumani, wanataka wafanyikazi wakuu wa Kenya, lakini wanafanya kazi kampuni yao. Nilienda juzi hapo Ruiru kufungua one office ambayo inaajiri vijana 5,000 wanafanya kazi, kampuni ziko Marekani, lakini wanafanyia hapa Ruiru. We want to replicate that across the country. Tayari tuko na vijana kama hawa, nilienda kufungua hiyo ofisi yao, vijana 5,000. Tuko na vijana saizi 180,000 wanafanya kazi kwa mitandao, kampuni ziko nje, wanalipwa hapa Kenya na pesa ya dola. 180,000 young people are working. We want to push that number to 1 million. Tukishaweka fiber optic, tumeweka ICT hubs, we should be able to hire or to find opportunities for at least 1 million Kenyans to work, hasa vijana hawa wetu. Sisi tumeweka pesa ya kuspread the fiber optic, tumeongea na CDF na tumekubaliana na wabunge, kila mbunge ajenge ICT hub katika kila ward, ndio vijana 300, 400 wafanye kazi hapo. Jambo la tatu, mimi na huyu Mutua, huyu Alfred, tumekubaliana tunapanga ajira inaitwa export of labor. Ukienda nchi nyingi duniani wanataka Wakenya wa kufanya kazi huko because Wakenya wanaongea Kiswahili kizuri, Kiingereza kizuri. Wakenya ni watu wa bidii, less supervision, na watu wako na self motivation na self drive.
Nyinyi mnanielewa? So wale watu, wale vijana wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya, tumepangana na wao, tumesema kwanza, kulikuwa na watu wakora wengi walikuwa wanachukua pesa ya vijana, wanawaambia utaenda kufanya kazi Dubai, utaenda kufanya kazi wapi. Anafika huko, ile kazi aliambiwa sio hiyo, anaenda wanafanyiwa kazi ingine ambaye ni mbovu na wananyang'anywa pesa yao. So wale wakora wote, kulikuwa na recruiting agencies almost 1500. 1000 tumecancel leseni zao kwa sababu they were fraudulent. Tumebaki na kampuni karibu 400. Tumestraighten mambo ya kuissue visas. Kama wewe umepata kazi nje ya Kenya, visa yako inapatikana, and sio visa, passport yako inapatikana ndani ya siku 3. Si ndio bwana PS? PS yuko hapa. Si namna hiyo tulikubaliana siku 3. Na director wa immigration yuko hapa. Siku ngapi? 3. Mtu anapatiwa passport yake, aende afanye kazi nje, atuletee dollars. Nyinyi mnanielewa? Tume straighten hiyo National Employment Authority na tumesema hakuna mwananchi ambaye atatangaziwa nafasi ya kazi huko pembeni pembeni. Nafasi yote ya kazi ya nje ya Kenya sasa inatangazwa kwenye portal ya serikali, inaitwa National Employment Authority. I don't know whether there is somebody from National Employment Authority here. They're not here. Lakini waziri mwenyewe yuko hapa. Na tumeambia Wakenya, usikubali kuambiwa kuna kazi. Kama unataka kuthibitisha ya kwamba hiyo kazi iko, lazima uende kwa portal ya serikali. Sasa hiyo portal ya serikali ndio itathibitishia wewe ya kwamba hii kazi iko. Na tumekubaliana, tumesign ile inaitwa bilateral labor agreement. Zamani Wakenya walikuwa wanaenda wanateseka na hakuna vile serikali inaweza kufuatilia. Sasa nchi yote Wakenya wanaenda kufanya kazi, tunawekeana sahihi na serikali hizo na nchi hizo kwamba huyu Mkenya akikuja kufanya hapa, tunataka kujua mshahara ni pesa ngapi, tunataka kujua makazi ni namna gani, tunataka kujua akipata shida tutamnusuru namna gani. So we have straightened that space. Maajabu ingine imetokea hapo. Since the last 2 years, miaka 2 baada ya sisi kunyorosha hiyo maneno, vijana wangapi, Alfred? 490,000. How many? Vijana 490,000 wametoka Kenya, wanafanya kazi nje ya Kenya in the last 2 years. Nyinyi mnasikia kama ni muujiza. 2 years. Nilikuwa Qatar na huyu waziri 3 weeks ago, tukakutana na Wakenya. In the last 2 years vijana 15,000 wametoka Kenya wameenda Qatar peke yake in the last 2 years. 15,000. Na hawa watu wa Qatar, nilikutana na kiongozi wa nchi hiyo, akaniambia hao Wakenya wako ni watu wazuri sana,